Yes, tuko na C9 leo kutoka C9 Records. Ni C9 Kanjenje, huu producer tulimfahamu kutokea kwenye studio za Kili Records, baadaye alikuja kufungua studio zake mwenyewe na anaamini kwamba kwa sasa Bongo Flava inalipa zaidi kuliko mziki wowote bana.
Yeah, tulikuwa tunamuona zaidi akiwa na produce ngoma za band, lakini sasa hivi tunaona anahamia kwenye Bongo Flava. Ni kweli band sasa hivi hailipi, na kama tunaangalia sasa hivi muziki wa band zaidi kama unazidi kupotea hivi.
Of course, C9 amefanya kazi na Isha Mashauzi, amefanya kazi na bendi za taarab, amefanya kazi na bendi za muziki wa dance Bongo. Kwa sasa anarudisha majeshi kwenye Bongo Flava, tunaye kwenye ENewz.
Hamna kikubwa kwamba kama anavyosema kwamba niliamua kubadilisha mziki, na unajua sana miziki ya bendi au ya live inakuwa haimtangazi sana producer unajua, lakini mkwanja upo. Lakini sasa Bongo Flava ndio inamtangaza sana producer. Kwa hiyo hata saizi ukiangalia kwamba nimerudi kwenye Bongo Flava, lakini sio official producer wa Isha Mashauzi.
Umerudi kivipi unavyosema umerudi?
Nimerudi kwa maana kwamba kama unajua kawaida yangu ni kuwatoa wasanii ambao wanachipukia. Tumemtoa Fobi, saizi tumerudi tena na Steve R&B, na kuna msanii mwingine tena anakuja anaitwa Deluxe. Kwa hiyo narudi kwenye Bongo Flava, kwa hiyo utanisikia kama zamani tu.
Umerudi una lebo au umerudi unasaidia tu?
Narudi na lebo kabisa.
Lebo yako inaitwaje baba?
C9 Records label.
Na pengine wewe ndo bosi, sio?
Yeah, mimi ndo mkurugenzi.
Vipi sasa pesa na jinsi ambavyo unawekeza hapo, hela inatoka kwenye studio au hela inatoka sehemu gani?
Pesa inatoka studio, haitoki sehemu nyingine kwa sababu hili ndio goli langu. Kwa hiyo kama na biashara nyingine hizo zinaendeleza maisha yangu tu mengine, lakini kuhusu muziki zinatoka studio.
Okay, na wale ambao pengine wanasema kwamba C9 kama ameishiwa hivi siku hizi na ngoma zake hatuzisikii mara kwa mara, ungependa kuambia nini?
Kikubwa ni kama nilivyowaambia tu kwamba saizi nimerudi rasmi kwenye Bongo Flava na wataanza kunisikia kama zamani, na nimerudi tofauti kwa sababu kwamba nimerudi na producer mwingine kabisa ambaye nasaidia naye kufanya kazi, anaitwa Mr International. Kwa hiyo ni vichwa viwili sasa hapo tumechanganya. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri tofauti na zamani.